KASACO Media. One power ahead. Hii ni yetu sote.
Bana, kama nilivyokuambia bado nazunguka na nimekutana na vijana fulani hivi ambao wamechangamka, aisee, wanapambana kweli, ni wapambanaji. Au unasemaje? Habari?
Salama kwema.
Kwema, uko poa?
Niko sawa.
Aisee, inaonekana leo biashara imeenda sana kiasi kwamba yani sio kwa kuchangamka huko.
Aise, biashara vinaenda, si kama si wote tufeli. Kuna mara nyingi leo unafeli, mwingine anapata. Mambo ndio hivyo tena.
Naona leo umepata leo.
Mimi kweli namshukuru Mungu.
Inshallah mambo yameenda sawa.
Inshallah kabisa.
Vipi na wewe?
I'm good.
Uko poa?
Fine.
Naona ni English tu.
Hapana tu, kiuhalisia tunakuwa tunachanganya changanya lugha ndo hivyo.
Au sio? Ni kuchanganya tu.
Kabisa.
Na wewe vipi, unasemaje asubuhi yako imekuwaje?
Kweli sio mbaya. Mungu ni mwema.
Mungu ni mwema kwenu.
Yes.
Mnapambana.
Pole pole tu ndo mwendo.
Au sio?
Ndio.
Kwa hiyo naweza nikasema siku leo kidogo kwako unaihesabu pia.
Kiufupi hawezi kukosa kumshukuru Mungu. Kiwe kidogo, kiwe kikubwa, ndo hivyo. Na tunapokosa si kwamba ndo tunamkufuru, hapana, bali tunasubiria kesho yake, ndo hivyo. Maana siku zinafanana lakini hazilingani. Kiuhalisia ndo hivyo.
Okay, ni vizuri sana. Kwenu imekuwa vizuri sana, na nikiangalia pia na baadhi ya wenzenu hapa wanakuambia kuwa aisee, hali imekuwa ni tete sana. Imekuwaje kwa upande wenu, mambo yamekuwa vizuri au ndio ile wanakuambia fursa ikija kwako imekuja kwako?
Kweli kama unavyosema, hatuwezi kusema wote wanaweza kupata kwa siku moja, hapana. Kuna leo wanapata, wengine wanakosa, ila kiuhalisia Mungu yupo. Ukikosa leo kama nilivyosema awali, kesho napata. Na kingine, kulingana na hizi changamoto za kuhamishwa, kufukuzwa, na hii inachangia wateja wanakuwa wengi hawazoei mazingira pamoja. Kwa kulingana na sehemu ambayo alikuwa amezoea awali na kulingana kwa leo, kwa sababu mazingira yamebadilika, ndio hivyo wateja wanakuwa wanateseka sana kujua sehemu husika ambapo tumekaa ama tumetulia. Kwa ndo hivyo
Kwa hiyo hapo naweza nikasema ni changamoto kubwa sana ya nyinyi kuhamishwa, si ndio?
sana sana kabisa.
Inawakosti sana.
Kabisa.
Poleni sana.
Asante sana.
Kwa hiyo una neno gani la kuambia hao ambao wanakuja na kuhamisha, wanawatoa, wanawapeleka sehemu nyingine, mara wanaambia mzunguke, hawaoni kuwa na nyinyi ni binadamu mnachoka kuzunguka na mizigo? Wewe una kipi cha kuwashauri au cha kuwaambia?
Kiufupi naweza kusema ya kuambia yapo mengi, lakini kulingana na sisi hatuwezi kuongea na yule ambaye anakuzidi uwezo ama yule anayekumiliki atasema kwamba umemdharau, ila wanavyotupelekesha ndo tutakubaliana na hali, kwa hatuna namna.
Lakini sio kwa ubaya, ni kama dukuduku pia na ombi wawaachie basi kidogo wawape uhuru wa kuuza vitu, wa kufanya vitu hivyo, yani sio kwamba ndo unakuwa unawadharau, no. Unajua kuna yale maneno ukiongea kweli anaonekana huyu mtu ameonyesha dharau, na kuna yale ukiongea mtu anaangalia kweli huyu ameongea ya kutoka moyoni. Ndo kama hivyo.
Kabisa ndo hivyo. Ndo hivyo kama nilivyosema awali, la kuambia ni mengi, lakini si wao wenyewe hawataki biashara iendeleze hapa kambini. Lakini ndo hivyo, utafanyaje? Tutaendeleza ili kusudi tupambanie familia, angalau familia isilale njaa moja mbili tatu, mtu akapata uchungu nini, mambo kama hayo. Japo kwa anakataza, lakini tunaendelea. Mungu ni mwema, anatulinda.
Naendelea. Okay, nitakufuata.
Ndo hivyo.
Ndio hivyo. Okay, ni vizuri sana, na nikiangalia pia kutokana na ulivyoongea inaonekana biashara yako unaifanya hapa ndo tegemezi, ndo unaitegemea, kwa hapo hapo ndo unakula, kila kitu unafanya hapo hapo.
Kabisa, hujasema uongo.
Kwa hamna kazi nyingine ambayo unaifanya nje ya hii biashara yako?
Hapana, haipo.
Hamna. Kwa hiyo ndo hiyo hiyo. Afu ndo wanataka kuwazingua.
Yes. Umeona?
Da, aisee. Jamani muwaone basi hata huruma, na wao ni binadamu, eh? Basi neno moja kwa wale vijana ambao wamekaa tu nyumbani hawana cha kufanya. You know nyewe mnapambana, eh?
Yes.
Mnapambana sana. So kuna wale vijana ambao wenyewe wakiamka wanasubiri tu chakula cha maza, wale washibe waingie kitahani. Kitahani kwenyewe wanaenda ni kuleta vurugu tu huko. Wewe una kitu gani cha kuwashauri hasa?
Mimi vya kuwashauri ni vingi sana. Make kufanya kazi ni hatua moja wapo ambayo inakufanya na wewe kuwa na maisha mazuri, kupiga hatua namna hiyo. Na shauri tu watoe mikono kwenye nguo na wenyewe waanze kupambana wafanye kazi. Make mdharau kazi kufa maskini, na usipopambana hauwezi kujua kesho yako.
Kwa hiyo nawashauri na wenyewe watoe mikono kwenye manguo ili wafanye nini? Wafanye kazi ili wapate maendeleo. Maana huwezi kupata maendeleo bila kufanya bila kazi. Kwa kazi ni sawa sawa. Maana kiuhalisia hata na Biblia inasema asiyefanya kazi asile. Kwa hiyo nawashauri wapige kazi. Wapambane kabisa.
Au sio?
Ndio.
Naona mshikaji amerudi hapa, karudi tena. Kama nilivyokuambia ni vijana wapambanaji. Kwa hiyo ameenda kwanza kupambana kuwahi wateja ili wasimponyoke hivyo, afu amerudi tena. Unasemaje?
Aise ni heri, ni kwa vile mimi naona umekuja na bahati. So naona nimepata hata wateja yani ulivyofika hapa, nimepata angalau wateja kama watatu hivi.
Jamani.
Inaonekana unakuja kuja na wewe bwana.
Okay, na shida niwe nakuja kila siku au sio?
Vinatakiwa unakuja uangalie hali zetu, tuwe tuna nani tunaongea angalau, ndo hivyo tena.
Au sio? You know, kuna wale vijana wadogo zetu, vijana wenzetu, mababa wetu, sijui wapo wengi sana ambao wapo mtaani huko hawana cha kufanya, hawana chochote, yani hawana shughuli yoyote. Yani wenyewe wapo tu kitaani wanazurura, ni kuzurura kuanzia asubuhi mpaka jioni hivyo. Wao una kitu gani cha kuwashauri vijana kama hao?
Kama niweze sema maisha sasa hivi, tena sio maisha sasa hivi, ni kuanzia zamani, binatakiwa ujitume. Hata kama mtoto wa kiume binatakiwa ujitume, kwa sababu ukizubana maisha haya unawezekana kuwa unajifunza mambo mengine sio ndivyo. Unaweza kuwa jambazi, unaweza kuwa yani mtu mhalifu. Binatakiwa ujitume na namna hivi ya kuishi. Inawezekana kuwa wewe utaangalau utapata hata familia. Wewe utawapa nini? Utawalisha nini?
Ndio.
Kwa ushauri wangu naweza sema kwamba wajitume, waombe hata mitaji. Kuna wengine watu wapo wanaweza ukasema bana, mimi sina mtaji lakini naweza nikauza angalau na mimi kinachotaka kuuza, anakupa tu.
Ndio. Okay. Ni vizuri sana kama wewe hivyo upo tayari kumpokea kijana yeyote yule, labda anakuambia brother, naomba tuungane basi tupambane wote.
Yani mimi niko tayari. Niko tayari.
Mje mpambane.
Aje tupambane. Mimi ni mpambanaji sana.
Sana.
Mimi nimesota kama miaka 3 nipo nasota uchinga. Lakini naona sasa hivi sikosi chakula, sikosi cha kuvaa.
Ndio.
Hapa anaweza kujivunia, yani sihangaiki sana.
Uhangaiki kwa sasa hivi. Jamani, jamani. Ni vizuri sana kutokana na kazi unayoifanya hivi, ukiangalia miaka miwili mbele inayokuja, unahisi utakuwa upo sehemu gani kwa hatua hii hapa, yani kuanzia hatua hii ulionayo kwa sasa hivi, miaka miwili mbeleni unahisi utakuwa upo sehemu gani?
Mimi nitakuwa vizuri na sasa hivi niko vizuri, nimeshanunua pikipiki kutoka kwa uchinga.
Jamani.
Ipo njiani inaendeshwa, nimempa boda. Sasa hivi nimetulia.
Jamani, jamani.
Yani hiyo penyewe ndo nashukuru Mungu kwa sababu mimi unaona hii kambi tupo tunaishi kambini. Hapa sio kwetu. Inaweza nani muda wowote ikavurugika. Kama vile kama Mtabira, mimi nimekulia Mtabira. Naweza kuwa kama Burundi hivi, nimeshanunua kiwanja, niko vizuri.
Kwa ushanunua kiwanja.
Nimeshanunua kiwanja bado nipo nasota angalau nikijenge. Siwe kisa uchinga.
Jamani.
Uchinga naona cha ushauri wateja muwe mnaduangalia, kwa sababu sisi kama we ni mchinga umeandikisha ile jina ya uchinga, sio ni yani kitu ni bei nafuu, unafaidika kidogo ili mradi biashara vyako viende, au si?
Ndio kabisa. Ndio. Okay. Eh bana, mdau wa Kasaco Media anakwambia amepambana. Kwenye uchinga kuna pesa bana, usidharau kazi. Wanakwambia hivi, mdharau kazi hufa maskini. Hebu kauli hiyo naomba uirudie tena.
Mzarau kazi kufa maskini.
Umesikia, mdharau kazi ufa maskini. Kazi ya umachinga mnadharau sana umachinga. Yule si machinga tu kawaida, nakwambia sasa hivi ana uwanja Burundi na mpaka sasa hivi ana boda ipo barabarani. Naweza nikasema kwa sasa hivi yeye ni bosi. Anafanya kazi tayari, au unasemaje? Unajaribu.
Najaribu lakini ubosi nitafika tu.
Utafika. Au
Walio wengi waisha bahatisha wamepitia haya ama wamepitia mengine, lakini wapo vizuri.
ndio.
Na mimi nashukuru nashukuru sana kipindi nivyo hivi, nashukuru naona kama mbele pako vizuri.
Okay, unaona mabadiliko. Unaweza ukasema kipindi cha nyuma mpaka sasa hivi, yani ukiangalia nyuma na ukajiangalia sasa hivi mabadiliko yapo kabisa.
Mabadiliko.
Yapo mabadiliko nani nilivyoanza uchinga nilikuwa na ile simu ya mabata, lakini sasa hivi nina touch.
Waoneshe kwanza tachi. Ana tachi sasa hivi. Anamiliki hiyo hapo. Anakwambia ipo vizuri hii hapa. Kazi gani? Ya uchinga. Hii hapa anamiliki. Simu kubwa hii hapa smart. Alafu sasa ana uwanja. Kiwanja tayari anacho. Nyumba hiyo babu, nikisema uwanja ni nyumba. Alafu kikubwa zaidi ana boda. Kuna mtu amemwajiri huko yupo mtaani analitoa pesa tu. Alafu unakuja unadharau machinga wewe. Wewe. Okay, ni vizuri sana. Neno moja kwa wadau wa KASACO Media ambao wanakutizama muda kama huu, neno moja kwao.
Asante sana, nashukuru sana. Kabisa Mungu ametufikisha muda huu, ametulinda, tumepambana sana. Naomba Mungu aendelee kutupa riziki, na nyinyi mko mbalimbali sehemu mbalimbali, msidharau kazi. Tumeshaongea mudharau kazi kufa maskini. Yaani usife maskini wakati una nani, una nguvu, una muonekano, unasaka bado kijana wenye nguvu, yoyote yule anayenitazama kabisa, hongera sana.
Jamani, jamani, mpambanaji huyu hapa usimuone hivi, ni mpambanaji, anapambana. Kwa pambana, nakwambia mdharau kazi ufa maskini. Kwa pambana, tafuta kazi yoyote ile ufanye. Kijana ambaye umekaa nyumbani, una cha kufanya, umekaa tu umerelax. Yaani una kazi afu umerelax wewe, afu unataka uvae upendeze. Usitegemee cha mtu wewe, anakwambia hivi. Amtegemee mwanadamu halaaniwe. Bible imesema hivyo. Unasemaje? Bila kusahau hapa ni KASACO Media, mimi naitwa Black Beauty.
KASACO Media, one power ahead. Hii ni yetu sote.